Leo katika historia nipo sehemu moja panapoitwa Ukimbizini hapa wilayani Urambo. Ukimbizini hii ina historia kubwa sana iliyohusisha vita vya Burundi, vita vya Micombero, pia vita kati ya Wahutu na Watusi vilivyopewa jina la mauaji ya Kimbari mwaka 1994. Jina langu ni Leonard Peter. Eneo hili la Ukimbizini ni maarufu, lipo katika kitongoji cha Kamsekwa, kata ya Mchikichini, wilayani Urambo. Jina la Ukimbizini limekuja baada ya kuwepo kwa kambi ya wakimbizi waliokuwa wanakimbia vita nchini kwao Burundi na Rwanda, hususan kabila la Wahutu, ambapo serikali ya Tanzania wakishirikiana na Umoja wa Mataifa walipafanya kuwa kituo cha kuwahifadhi wakimbizi hao na baadaye kusambazwa maeneo mengine kwenye kambi za wakimbizi kwa kutumia usafiri wa treni pamoja na mabasi.
Kwa jina naitwa Haruna Ramadhani Kategile, mkazi wa wilaya ya Urambo. Wageni kutoka nchi jirani ya Burundi, na hasa lilikuwa ni kabila la hawa Wahutu, na walikuja kama wakimbizi katika vita mbili tofauti, ile ya Micombero na hii ya karibuni ya wao. Na wakimbizi hao walikuwa wakisambazwa kutoka katika eneo la Ukimbizini ambako hivi sasa kuna mashine katika kitongoji chetu cha Kamsekwa, kama unaenda Lelini, kama unaelekea Ulyankulu. Walisambazwa kwenda Katumba, Ulyankulu, na wengine walipopelekwa sehemu moja inaitwa Kaburonge na Kambuzi. Hapa palikuwa kama ni kituo kikubwa katika kitongoji chetu hichi, sehemu ya Ukimbizini. Hapa palikuwa panatumika kama ni connection. Wanachukuliwa kwa treni, wengine wanachukuliwa kwa mabasi, wanapelekwa wengine hapo hitaji hii Kaburonge na Kambuzi iko wilaya ya Mpanda.
Burundi ni nchi ndogo iliyopo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ilikaliwa na wakoloni wa Kibelgiji na kujikuta ikipitia kwenye misukosuko mingi ikiwemo umwagaji damu. Historia inaonyesha kuwa Watusi ndio waliokuwa wakazi wa asili wa Burundi, lakini idadi yao ilizidiwa na Wahutu. Wakati wa vita kuu vya kwanza vya dunia, majeshi ya Ubelgiji waliitwaa Burundi mwaka 1916 na mwaka 1919 nchi hiyo ikawa sehemu ya himaya ya Ubelgiji. Chimbuko la ghasia na mapigano inaelezwa kuwa ni jeshi la Burundi kuasi na kusababisha mauaji ya kinyama kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Julai mosi mwaka 1962 Burundi ilipata uhuru, lakini katika miaka hiyo ya 60 ilitawaliwa na mapigano yaliyohusisha Wahutu na Watusi. Mwaka 1965 kulitokea jaribio la mapinduzi lililofanywa na Wahutu na kusababisha Watusi walipe kisasi kwa kuwaua Wahutu wengi zaidi. Julai ya mwaka 1966, Mfalme Mwambutsa wa nne alipinduliwa na mwanaye aliyefanywa kuwa Ntare wa tano. Naye alipinduliwa katika mapinduzi ya kijeshi ya Novemba mwaka 1966. Michael Micombero ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1966 akawa rais na katiba mpya ikaanzishwa mnamo mwaka 1970. Micombero naye akapinduliwa na Kanali Jean Baptiste Bagaza, Mtusi ambaye aliimarisha utawala wa Kitusi madarakani. Nchi hiyo iliandamwa na matukio ya kupinduana madarakani, kuzingwa na kadhia ya ukabila na mapigano ya silaha tangu ilipopata uhuru wake baada ya kuanguka kwa ukoloni. Kiasili Warundi ni wakulima wa kahawa aina ya Arabika na Robusta, wakati kipato cha mwananchi kinakadiriwa kuwa chini ya dola 1 ya Marekani kwa siku. Makabila makubwa ya Burundi ni Wahutu waliochukua asilimia 90 ya wananchi wote, wakati asilimia 9 ni Watusi na waliobaki ni kabila dogo la Watwa. Takwimu za mwaka 2005 zinaonyesha kuwa nchi hiyo ilikuwa na wananchi wapatao milioni 7, idadi ambayo bila shaka imeongezeka kwa sasa.
Tumefaidika baada ya huduma hii, tumeweza kuwekewa kisima kikubwa Diwani na mbunge walishirikiana kama wenzetu hao wa shirika la wakimbizi, walitufadhili, wametujengea kisima kikubwa sana kinachosukuma maji pale pale ambapo walikuwa wakisafirishwa wale wakimbizi.
Na walikokuwa wanahifadhiwa.
Hapo walikuwa wanahifadhiwa kwa muda ngoja usafiri na kugawanyika.
Mazingira yao yalikuwaje? Labda
Kwa kipindi hicho mazingira yao yalikuwa ni mazuri kwa sababu palikuwa na usalama wa kutosha. Unajua wenzetu wa Umoja wa Mataifa wakishirikiana na serikali ya Tanzania palikuwa na usalama wa kutosha na mazingira yalikuwa ni mazuri tu, walikuwa wanaangaliwa kama raia wa Tanzania.
Kwa upande wa nchi ya Rwanda tunaambiwa tangu kale Watusi, Wahutu na Watwa waliishi kwa utamaduni mmoja, waliabudu dini moja na walizungumza lugha moja. Lakini mnamo mwaka 1916 Wabelgiji walipindua Rwanda kutoka kwa Wajerumani na kuambukiza tabia ya ukoloni na ubaguzi, jambo lililosababisha kuiharibu kabisa nchi ya Rwanda. Utawala wa Belgiji uliwapandisha sana chati Watusi na kuwadidimiza Wahutu. Mnamo mwaka 1959, yani miaka 43 baadaye, uadui na utengano ulizidi kuota mizizi ndani ya nchi ya Rwanda. Uadui huo uliwafanya Watusi ambao walikuwa wengi zaidi waihame nchi hiyo na kwenda kuishi nchi zingine ikiwemo Uganda pamoja na Tanzania kama wakimbizi, ambapo waliamua kukiunda kikosi cha RPF ili wapigane waweze kuikomboa nchi ya Rwanda. Mnamo mwaka 1990 kikosi cha RPF kikiwa kinatokea nchini Uganda kilijaribu kupambana mpaka mwaka 1993, lakini kilishindwa kabisa kuyashinda majeshi ya serikali ya Rwanda ambayo mwaka huo yalikuwa na askari wengi wa Hutu. Kitendo hicho kikachochea chuki kwa Wahutu na kuanza kusababisha mauaji makubwa kabisa ya kuuana wao kwa wao, mauaji ya kimbari, wakiwa na nia ya kuwamaliza kabisa Watusi. Kwa leo naishia hapa, lakini kubwa zaidi nimekupitisha kwenye maana halisi ya neno ukimbizini, likitokana na uwepo wa kambi ya wakimbizi kutoka Burundi na Rwanda waliokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa heri kwa sasa.